Kisha akamwamrisha Myahudi, fasalakhahu, akamchuna ngozi.
Sikilizeni hichi kisa cha Imamu. Qala, huyu imamu anaitwa Abu Bakar Muhammad ibn Ahmad ibn Sahl ar-Ramli, maarufu kwa Ibn Nabulsi. Qala adh-Dhahabi, anasema Imam Dhahabi, qala Abu Dharr, ni kisa kinaumiza sana. Qala Abu Dharr al-Hafidh, anasema Abu Dharr al-Hafidh, sajanahu Banu Ubaid, kabila la Banu Ubaid walimfunga huyo imam. Sajanahu, walimfunga gerezani. Banu Ubaid hili ni kabila la watu walikuwa Misri. Wasalabuhu, na walimsulubu huyo Imamu Ramli An-Nabulsi ala sunnati, juu ya msimamo wake kunako sunna. Kusomea sunna walimfunga kwa sababu Ubaidia wao walikuwa mashia, Banu Ubaid wao walikuwa mashia, walikuwa ni mashia. Yeye alikuwa mtu wa sunna, kwa hiyo ile batili alionayo yeye alikuwa anaikataza. Kwa hiyo kwa kusimama imara vile walimfunga gerezani na wakamsulubu. Qala, anasema sasa, sami'tu Daraqutni yadhkuruhu, anasema Abu Dharr al-Hafidh, nilimsikia Imamu Daraqutni yadhkuruhu, anamtaja, wayabki, na hali ya kuwa analia, wayaqulu, na anasema Imamu Daraqutni, kana yaqulu, kwamba huyo Imamu Nabulsi alikuwa anasema, wa huwa yuslahu, na yeye anachunwa ngozi, akisema kana dhalika fil kitabi mastura, yote hayo yaishaandikwa kwenye kitabu. Daraqutni anasema mimi nilikuwa namshuhudia yule Imamu Nabulsi pale walipokuwa wamemsulubu mbele wale Banu Ubaida, Banu Ubaid wanamsulubu wale marawafidha kwa kumchuna ngozi aliyakuwa akiwa hai, lakini huyu Imamu Nabulsi alikuwa anasoma Qur'an. Kwenye hii aya alikuwa amesimama hapo hapo, kana dhalika fil kitabi mastura, kana dhalika fil kitabi mastura, hayo yote yameshakuwa kwenye kitabu mastura, yameandikwa yote, yashakadiriwa, yashaandikwa. Qala Abu al-Faraj ibn al-Jawzi rahimahullah, anasema Ibn al-Jawzi, aqama Jawharun al-Qaidu, alisimama huyu al-Jawharu al-Qaidu li Abi Tamim, kwa Abi Tamim sahibu Misra, bwana wa Misri, Abu Bakr an-Nabulsi. Abu Bakr an-Nabulsi huyu kiongozi alisimama juu ya huyo imamu. Wakana yanzilu al-akwaha, alikuwa yanzil kukh. Kukh ni hivi vijumba jumba vya hema, vihema hema hivi. Kwa hiyo alikuwa anakaa kwenye vijumba hivyo vya vihema hema, vijumba vya duni duni. Kwa hiyo huyu alqaidi, huyu kiongozi alikuja kwenye nyumba ya al-Imamu an-Nabulsi, alimfikia akamkuta kwenye kukhu yake, kwenye nyumba yake ya hema. Faqala lahu, huyu qaidi kiongozi akamwambia, balaghana annaka qulta, imetufikia habari kwamba wewe An-Nabulsi unasema, idha kana ma'a ar-rajuli 10 ashumin, pindi mtu akiwa na mishale 10 ashumin. Wewe tumekusikia An-Nabulsi unasema mtu akiwa na mishale 10, wajaba an yarmiya fi rumi sahman, itampasa, wajaba, itamwajibikia, an yarmiya fi rumi, awarushie watu wa Roma manaswara wa Kristo, sahman, mshale mmoja. Wafina tis'atan, na sisi kwetu sisi aturushie mishale 9. Umeelewa Sheikh? Yani tumekusikia wewe imamu unasema hivi, kuna Waroma Makristo haya manaswara na kuna Shia, halafu mtu ana mishale 9. Tumekusikia wewe unasema hivi, mshale mmoja warushie wa Roma, waue kwa mshale mmoja, lakini mishale 9 yote warushie watu gani? 9 mashia. Na ndio huyo kiongozi sasa, yani fil ubaidiyin ar-rawafid. Qala, yule imamu sasa akasema, ma qultu hadha, mimi sijasema hivyo. Ukisikia hiyo ibara kana kwamba inakwambia huyu kiongozi alielewa vibaya, si ndio? Au anamsingizia. Maana mbili. Maana ya kwanza, huyu kiongozi anamsingizia Imamu Nabulsi.
Maana ya pili, amemuelewa vibaya. Sasa sikiliza majibu. Akasema ma qultu hadha, mimi sijasema hivyo, bal qultu. Sikia maneno ya kishujaa sasa. Yani pale ndio upo na mkuu wa majeshi, nani huyo sasa hivi wa jeshi la Tanzania, ndio uko mbele yake sasa. Amekufuata nyumbani kwako na kwambia nimesikia habari hii na hii na hii, alafu anamwambia mimi sijasema hivyo, bali nimesema hivi, idha kana ma'ahu 10 ashum, akiwa huyo mtu ana mishale 10, ana yote 10, wajaba an yarmiyakum bitis'atin, ni wajibu na ni lazima akutupieni nyinyi mishale 9, wa an yarmiya al-ashara fikum aidha, na ule wa 10 tena kurusheni tena nyinyi, wa an yarmiya al-ashira fikum aidha, na ule wa 10 tena akurusheni tena nyinyi. Fa innakum ghayyartumul milla, nyinyi mmebadilisha dini kabisa, mmeibadilisha dini kabisa. Wa qataltumus salihin, na mmewaua waja wema, mmewaua wote watu wema. Wadda'aytum nura al-ilahiyati, na mmedai kwamba mna nuru ya uungu. Ninyi mmedai kwamba mna nuru ya uungu. Fashaharahu, basi yule mtawala sasa alipoyasikia yale maneno kutoka mimfihi, kwenye mdomo wake, shaharahu, aliyatawanya yale maneno. Jamaa anasema hivi, nyinyi mmemuelewa vibaya. Nyinyi mnasema mshale mmoja anarushiwa Roma. Huyu bwana anasema mishale yote 10 turushie sisi yote. Thumma darabahu, kisha akampiga. Yani yule mtawala yule akampiga Imam Nabulsi. Thumma amara yahudiyan, kisha akamwamrisha Myahudi, fasalakhahu, akamchuna ngozi. Wa huwa hai. Na siku anachuna ngozi alikuwa kwenye kadamnasi ya watu, aliitwa kwenye kadamnasi ya watu wengi sana. Yule Yahudi alipewa kazi, dili, kapewa dili Yahudi, chuna ngozi, mchune ngozi mbele za watu. Ndio maana Imam Daraqutni anasema nikawa nashuhudia na muona watu wamekaa, umma wa watu wamekaa wanamwangalia Al-Imam Nabulsi anachunwa ngozi, na alianzia kichwani hapo yule bwana. Kwa hiyo umechunwa, umesulubiwa hivi vizuri, umekaa hivi, jamaa anachuna ngozi, anaishika na ifuta, ikawa inashuka hivi, inashuka. Sasa kipindi anaianza hivi, huyu Al-Imam Nabulsi alikuwa anasoma Qur'an, anasoma Qur'an, na alikuwa anasoma suratu Iqtarabati saa'ati wanshaqa al-qamar. Kwa bwana anaishusha ile ngozi ile. Yule Myahudi anasema mpaka nilikuwa namuonea huruma, anasema kwa nini watu huyu, kwa nini anaadhibiwa kiasi hichi? Akaishusha ile ngozi ile yote, akaishusha mpaka ikafika sehemu ya moyo hapa, moyoni, ngozi anashusha kabisa. Mtu yuko hai, sikia maumivu yatakuwaje hapo. Yule Myahudi akaona huyu anaonewa tu bure hapo, akachukua lile limekaa hivi, limechongoka mbele hivi, akalishindilia kwenye moyo pale hivi, akamaliza kabisa, tumalize kuliko kumwadhibu kiasi hichi, akamchoma pale pale, basi habari yake ikaisha. Swala la kumchuna ngozi limeishia hapo. Lakini hicho kipindi alipofika kwenye moyo, anasema kipindi ile ngozi imeshatoka kwenye uso, yule bwana alikuwa anaendelea kusema haya maneno, kana dhalika fil kitabi mastura, mpaka ile ngozi imeshatoka mdomoni, amebaki manyama tu, kama ni damu zote zinamwagika, ni wekundu tu wa usoni, bado anasema kana dhalika fil kitabi mastura, kana dhalika fil kitabi mastura, mpaka siku yake ilipofika, muda wake ulipofika, akafa hapo. Hajabadilika kunako uadui dhidi ya Mashia, hajabadilika. Ni uweni mnavyoniuma, lakini siwezi kukubali haya mnayoyafanya nyinyi dhidi ya Waislamu wenzetu. Qala Ibn al-Akfani wa dhakara al-qissata, anasema al-Akfani akakitaja kisa, fasulikha, alichunwa ngozi, wa hushiya tibnan, na akafunikwa na nila mchanga hivi, wasuliba, na alisulubiwa pia, maka alisulubiwa kisha akamwagiwa michanga mengi pale, Mara ikaisha hapo hapo. Hebu tafakari hali kama hii.